Okay, kwa hiyo baada ya kuzungumza kuhusu convergence na limit inavyofanya kazi au ilivyo sheria ya limit na convergence, kama tulivyosema kwamba tunasema kwamba limit ita converge endapo tu inakuwa ina produce real number for a given value of n as n approach to infinity. Sasa tuone sheria mbalimbali ambazo tutazitumia kwa ajili ya kusolve maswali mbalimbali ya limit. Na hizi ni sheria ambazo nimeshaziandika hapa ili iwe rahisi kuzungumza tu moja kwa moja. Kwa hiyo tunasema kwamba ukiwa na limit ya constant fulani as n approach to infinity, the answer itaendelea kuwa ile ile constant. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama nitakuwa na limit as n approach to infinity, let's say ya 2, the answer itaendelea kuwa ni 2 kwa sababu hii ni constant. Kwa hiyo hiyo ni very simple. Sheria ya pili inasema kwamba limit ya 1 over n the power of p itakuwa ni 0 as n approach to infinity. Na hii nieleze tu hapo kwa maana kwamba mfano kama nitakuwa na limit ya 1 over n as n approach to infinity, kwa maana kwamba let's say ni n over 7, p inaweza ikawa ni any number, eh? Sasa kama ukiwa na 1 over n over 7 as n approach to infinity, kadri hii namba inavyozidi kuwa kubwa ndio itazidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu umeipower na something, umeifanya iwe ni power something. Kwa hiyo namba itazidi kuwa kubwa zaidi, na ikiwa kubwa zaidi maana yake assume hii namba imeshafika, let's say hii n imekuwa ni 1099 kitu kama hiki, yani kama milioni milioni kadhaa. Ukiweka times 7 power 7 inazidi kuwa kubwa zaidi, kwa maana kwamba the answer itakuwa ina approach to 0. Kwa hiyo sheria inasema kwamba ukiwa na kitu kama hiki basi itakuwa ina approach to 0. The same thing au the same way ukiwa na kitu kama hiki, kwa maana kwamba ukiwa na 1 over number fulani power n, kwa mfano nikiwa na limit ya let's say 1 over 2 power n as n approach to infinity, huyu jamani ataendelea kuwa ni 0. Kwa nini? Kwa sababu hii namba inapozidi kuwa kubwa zaidi, the same thing, hii part ya chini itakuwa ni kubwa sana, ambapo itasababisha 1 over number kubwa itakuwa ni 0. Kwa hiyo sheria kama inavyoonekana hapo. Lakini pia tunasema kwamba limit ni ina obey commutative property, property ambayo tunaita ni commutative, kwa maana kwamba a plus b sasa na kuchukua moja moja, ukachukua limit ya huyu uka plus au minus, inategemea na ishara ambayo umepewa, ukachukua na ile ya pili yake. The same kwenye hizi nini, kwenye kuzidisha, kwa maana kwamba ukiwa na a ya b ni sasa kuchukua moja moja, ukachukua ya limit ya a na uka times na ile limit ya b. Baada hapo kuna division. Division ina work the same way kama hizi za juu, kwa maana kwamba ukiwa na limit ya a over b, let's say a over b, hii ni sasa ni kuchukua separate, kuchukua kwanza limit ya a as n approach to infinity divided by limit ya b as n approach to infinity. Lakini in this case you have to make sure kwamba hii part ya chini, hii denominator haitakiwi iwe ni 0, kwa sababu ikiwa ni 0 ita produce some different thing, ita produce kitu ambacho ni itakuwa ni 1 over 0 ambacho hatukitaki, kwa sababu inakuwa inapeleka tu infinity moja kwa moja. Kwa hiyo una make sure kwamba part ya chini, for as long as part ya chini haiwi iko to 0, unaweza ukazidivide hizi zikawa kwa style hii, na hiyo tutajaribu kuona baadhi ya mifano hapo mbele. Lakini vile vile tuna case kama hii ambapo ukiwa na let's say una constant fulani alafu na huku una term fulani au una expression, unaweza ukaitoa hii constant nje alafu ka calculate hii expression ya hapa nyingine. Kwa mfano let's say una kitu kama vile limit of 7 alafu hapa tuseme ni 1 plus 2n alafu nasema as n approach to infinity. Hii mimi naweza nikasema ni 7 alafu nikachukua limit ya 1 plus 2n, nikasema as n approach to infinity, kwa maana kwamba nikaitoa kwanza ile 7 out alafu nikatake limit ya kitu ambacho kimebaki. Baada ya hapo na sheria hii ambayo pia tuliielezea sasa katika darasa lililopita tulipokuwa tunazungumzia kuhusu convergence, tukasema kwamba kama utakuwa na limit ya kitu fulani, let's say kwa kesi kama hii hapa nimeassume kwamba an is equal to kitu kama vile 1 plus 2n, kwa maana ya kwamba ukiwa na kitu ambacho kina approach to infinity, kwa mfano hapa nikiweka hii 1 plus 2n nikaiweka hapa, the answer it approach to infinity. Sasa inategemea, inaweza ka approach to infinity au inaweza ka approach to minus infinity, itategemea na kilichoandikwa hapa ni kipi. Kama kilichoandikwa hapa ikiwa ni positive infinity, basi ita approach to positive, kama ikiwa negative ita approach to negative. Lakini pia inategemea na equation yenyewe iko vipi, the behavior of hii expression ambayo nitaandika hapa. Kwa hiyo inaweza ka approach to infinity au I mean positive infinity au negative infinity. Na kwa kesi ya namna hii, endapo jibu letu tunapata ni positive infinity au negative infinity, kwa maana kwamba haupati real number, Tulisema katika tutorial iliyopita kwamba the limit does not exist. Kwa hiyo unaweza ukapewa swali tukasema kwamba akasema kwamba labda amekupa sequence fulani, baada ya kukupa ile sequence akasema kwamba tafuta the nth term, alafu baadaye unaambiwa utafute limit ya, I mean, as n approach to, let's say, to infinity ya hiko kitu ambacho amekipata. Lakini anakuuliza kwamba if limit ina exist au hai exist. Kwa kwanza utatakiwa umake sure kwamba unafanya check up kwamba limit kwanza ina exist au exist. Lakini sasa kama utapata infinity, kama ukicheck ukaona kwamba the answer inakuja to infinity, basi ujue kwamba in that case tunasema kwamba limit hai exist. Kwa hiyo unachotakiwa kuweka kichwani hapa simple ni kwamba ukiwa una calculate masuala ya limit, endapo unapata jibu ambalo ni infinity, iwe either iwe ni positive au ni negative, kwa kesi kama hiyo tunasema kwamba limit ime diverge, au kwa maana nyingine tunasema ime converge to infinity, au inaweza ikawa ni minus infinity, au kwa maana nyingine tunasema kwamba limit does not exist. Kwa nini? Kwa sababu we expected the real number, lakini imekuja infinity, na hii infinity sio real number. Kwa hiyo hizi ilikuwa ni sheria, tumeona sheria kama nane hapa. Sasa katika tutorial itakayofuata nitasolve baadhi ya maswali kutegemea na hizi sheria. Kwa hiyo ziangalie vizuri, zipitie vizuri hizi sheria, alafu then katika tutorial itakayofuata tutajaribu kusolve maswali mbalimbali, maswali machache ya limit, ambapo tutajaribu kuzi apply hizi sheria ambazo tayari tumezisoma katika tutorial hii. Kwa hiyo thank you for watching and I'll see you in the next tutorial.